And One Man, One Shillings has continued to divide Kenya Kwanza leaders as Gachagua allies push on opponents of the formula blame Deputy President for whipping emotions. Thomas Mauko reports.
Mary Mother of Graces Catholic Church in Marmanet, Laikipia West, played host to Kenya Kwanza leaders led by National Assembly Speaker Moses Wetangula. A church service cum fundraiser for the construction of a multi-purpose hall provided a forum for politics. The debate over resource allocation dividing leaders. Laikipia Senator John Kinyua was the first to open the puzzle which has divided leaders from Mount Kenya region. Kinyua expressing his support for the one man, one vote, one shilling formula started by Deputy President Rigathi Gachagua, and it received opposition from National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah.
Laikipia North registered voters na ni kwetu wakuwe ni 40,000. Member of Parliament wa huko apewe 100 million vile ambavyo inapeanwa sasa. Wachira Karani apewe mara tatu ya hiyo.
Formula ya kugawa pesa, Senator, unajua hiyo formula sio hawa wananchi wa Laikipia wanatengeneza. Hiyo formula inatengenezwa na Senate mahali wewe unakaa.
Majority leaders in both houses of parliament, Ichung'wah and Aaron Cheruiyot, challenging Senator Kinyua to prepare the bill, which if passed will go through the Commission of Revenue Allocation and Intergovernmental Budget and Economic Council.
Deputy President wetu ambaye anatoka hili eneo letu la Mount Kenya ndiye chairman wa IBEC, the Intergovernmental Budgetary and Economic Council. Peleka kwa IBEC chini ya Deputy President, mtengeneze sheria, ikuwe sheria, tugawe pesa vile tunataka zigawiwe.
Kama Senate tutakaa na tutaangalia na tukubaliane ni njia vipi ambapo tukigawa mali ya Kenya inafikia kona zote za Kenya na kila mwananchi anaridhika na tunakuwa na taifa bora.
Kule kuna watu wengi, kama ni education, kama ni health, inahitajika pesa iongezeke. Lakini haitakuwa jambo la maana kusema kwa sababu region yetu tuko wengi tufurute tunyang'anye wale hawa.
A clash that was also witnessed in Nyeri County, where Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen and Nyeri Governor Kahiga Mutahi were attending a church service.
Wakati tunapozungumza juu ya unity of the mountain, kuna watu ambao wamekimbilia kimbia kwa rais kumwambia Gachagua anataka kutoa Wakikuyu kwake apeleke sijui wapi. Mau ni maheni.
The one man, one vote, one shilling debate seems far from over, despite President Ruto's sentiments that the government will ensure that all the regions in the country receive equal shares of resources and development. Reporting for Tandao News Outlook, my name is Thomas Mauko.